Mambo vipi wadau wa kilimo? Leo Tanzania Kilimo Digital Limited tumewaletea bidhaa nyingine bora na imara. Ni aina ya mashine ya upandaji inaitwa planter kama unavyoiona hapa. Ni planter ambayo ni nzuri na ni imara, ambayo planter yetu hii inafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kutoka mbegu hadi mbegu ni sentimita 31, na kutoka wakati unaweka mbegu, kutoka kuweka mbegu na ukaweka mbolea ni kama sentimita 5. Yetu ina sehemu mbili, ambayo kuna sehemu ya kwanza hapa unaweka mbegu zako au seed ambazo utazijaza hapa, zeni zitashuka mpaka huku chini kwa ajili ya kuchakatwa, kwa ajili ya kupanda. Zeni ina sehemu nyingine ambayo tutaweka mbolea yetu. Utaweka hapa mbolea, utaijaza, utafungua, utajaza hapa mbolea. Ukishamaliza utaanza mchakato wako wa kupanda. Utapanda taratibu. Wakati unapanda hapa mbegu hadi mbegu inachukua sentimita 31 ambayo ni kutokea hapa hadi hapa, na hichi kinachofuatia ni cha mbolea ambacho kinachukua sentimita 5 kutoka kwenye mbegu hadi kwenye mbolea. Maana yake inakusaidia kurahisisha kazi. Na hichi huku kitu cha nyuma unachokiona hichi ni kitairi ambacho kiko kwa ajili ya kufukia wakati unapanda, chenyewe kitakuja kufukia. Kama hapo itakuwa haijafukiwa vizuri mbolea yako na mbegu yako, hichi chenyewe kinafanya kazi ya kufukia hichi kitairi unachokiona hichi. Planta hii inasaidia sana, inarahisisha kazi mashambani. Maana yake cha kwanza, unapanda mazao yanakaa katika mtiririko mzuri, na pia inapunguza gharama ya kuajiri wafanyakazi wengi. Maana yake ukiwa nayo hii utafanya kazi kwa uwepesi na utaharakisha, ina save muda tunasema, kwa sababu inapanda mbegu na inaweka mbolea kwa wakati mmoja. Ni plant ambayo ni nzuri na ni imara, ambayo ukiwa unafanya kazi yako inakurahisishia katika shughuli za kilimo na inapunguza gharama. Maana yake kuna gharama ambazo ungeajiri watu wakuja kusaidia kazi, una uwezo wa kupanda mwenyewe. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana wadau wa kilimo, karibuni sana. Ni planta nzuri, kila mkulima anaweza kuinunua planta kama hii. Karibuni sana.